Oi, mambo vipi mtazamaji wa Utaipenda TV? Langu jina naitwa Official Crazy Mdomo wa Basoka. E bwana, na nyuma ya kamera yuko kijana Osb ndo amefanya muonekano huko hivi, naonekana vizuri. E bana, niko na kijana fulani hapa. Najua watu wengi mnamuonagaonaga lakini hamjawahi kufuatilia story yake. Kijana anaishi vipi, anaishi wapi, jina lake nani, anakwenda kujitambulisha. Kijana wangu wa maana sana. Kijana vipi?
Ah, safi kaka mzima.
Mzima. Naona umewaka sana miwani nini?
Ah, kawaida bro, unajua ah, mjanja sana.
Mdudu nini? Hivi kwa wale wasio kufahamu kwa majina unaitwa nani wewe?
Kaka Roma ila sio Mkatolika, Mr. Kwetu pazuri job yangu.
Hivi Mr. Kwetu Pazuri, wewe hapa Kesa Siri Mizuri unajihusisha na kazi gani?
Ah, kazi yangu bro, huwezi kaijua ila zaidi sana tuende kwenye comedy.
Comment.
Haomu.
Wewe ndio yule jamaa ambaye ulikuwa unasema sijui aufagilii mapenzi kwa sababu kwenu kuko nini?
Mdodo kaka. Yeah.
Hivi nani aliyekupa idea ya wewe kuingia kwenye comedy bro?
Ah, so unajua tena bro, ex yangu alimezaga sana. Nikakuja kuta kitu ambacho kimetoa stress ni mdodo. Hatuishi kwenye mdodo.
Kwa hiyo ukiwa na stress wewe unaenda toa stress zako kwenye mdodo.
Kaka mdodo mdogo wangu amenitengenezea mdodo. Yeah.
Na kwenye mapenzi ni kitu gani ya upendagi sana kwenye mapenzi?
Kuchitiwa bro.
We una cheat lakini.
Sijawahi kufanya kosa kama hiyo.
Hadi kwa sasa hivi una wanawake wangapi?
Eh. Sasa hivi nina mpenzi mmoja.
Nani? Sikia guys, unajua kuna wale wanaume ambao wapendaji kutaja ma girlfriend wao ni wanawake, ni wanaume ambao wana cheat sana. Kwa hiyo hapa mpenzi wake jiandae kutajio. Bro, anaitwa nani mpenzi wako?
Sasa hiyo ndio kosa jina bro.
Nani?
Hiyo ndio kosa jina. Unajua tena.
Guys, kwa hiyo ukosa jina yake vipi kwanza?
Ni wengi.
Na unasema hujawahi kucheat afu ni wengi.
Yeah, so unajua bro, wanaweza kawa wengi na usichiti. Sasa kimtaja huyu na wewe unachukia. Yeah. Ila acha tuishi na huyu ambaye tunaye sasa.
Hivi ukitoka hapo unaenda state kumwangalia mpenzi wako, ni kitu gani upendagi afanye unahisi kinakuboa sana?
Kunikatalia bro.
Kukatalia kufanya nini?
Mambo ya utamu, si unajua tena. Bro, zile sex zile wanaitaga.
Yeah. Na hivi ukikuwa wewe uko na mpenzi wako, unakuwa piga mgari au unakuwa una rent?
Yes, kaka. Sasa sehemu zote tunakula bro, hata nje. Tunaishi.
Mara mwisho kupiga nje ilikuwa ni lini wewe?
Mwisho kula nje. Sijui ni wiki iliyopita hapa bro.
Kwa nini ulikula nje? Una hela ya kurenti hotel?
Hela ipo sasa, demu mwenyewe si unajua alikuwa anaongea mambo ya camp kule Tisoma, mimi sio malaya kuingiza kwenye hoteli. Unajua mademu akitoka camp kuna wao wanafikiri eti hoteli ni ukahaba. Nikamla nje.
Ola bro, fanya kama unawashauria wale mademu ambao wana hizo tabia.
Ah, unajua anaweza kashauri mademu ambao wana tabia kitu.
Yeah. Yeah.
Unajua naweza kushauri hiki ya. Mademu ambao wanatoka camp wao wanachukulia tu hoteli ni sehemu ya ukahaba. Labda niwaambie juu hoteli ni sehemu ya utulivu, hoteli ni sehemu ya mastaa.
Yeah.
Ukihitaji kutulia, yeah, unaenda unaweza kwa rent hata hoteli, unahitaji kutoa stress hoteli. Kwa hoteli inabeba vitu vingi. Hoteli sio bar. Sehemu ya malaya ni bar. Kwa
Ishawahi kutokea siku uka rent hotel afu demu wako akakataa kuja?
Black haijanitokeaga hiyo. Ila wanakujaga wengine wanaogopa kuingia kwenye hoteli kwa sababu wamezoea mambo ya camp kule. Yeah.
Kempu mlikuwa nafanyaje kwa?
Unajua camp kule wengi walikuwa wanazoea kuingia kwenye nyumba yako bro.
Oh.
Anakuta kwenye mlango kule unaandika jina lako. Anaingia, yeah.
Kwa hiyo hizo ndo shida za sasa hivi. Ndo changamoto na
Ndio shida. Unajua wengi wanafanya wakikuja huku wanakuta hoteli eti una rent, imagine una rent hoteli.
Yeah. Yeah.
Akiingia kwenye hoteli kule mara mnaingia malifti, ni kitu ambao hawapendi, wanaogopa sana bro.
Kwa shida ni ushamba au ni wachambe kwanza kaka?
Ushamba kaka. Nadhani kwa chamba waache ushamba huko bro. Hapa tushakuwa Marekani, wajue kutafutisha TZ na Amerika. Bro, hapa tuko sehemu ya kishua, kwa tuishi kishua. Wengi wao kule wanazoea ile mambo ya kuingiza kwenye ghetto, anashika huku ukuta huku ukuta. Unataka kuingiza kwenye chumba hivi bro, mnaokotana.
Yeah.
Yeah. Bro, mpaka ngoma wengine unapiga hata konzi.
Na ni kitu gani ambacho ukifika na mpenzi wako ndani kwenye hoteli kama amebahatika kuingia, right?
Kabla mjaanza yale mambo yetu, ni kitu gani unapendaga kwanza kumwandaa? Unaanzaga na nini kwanza?
Brother, mimi napenda Garden Kiss.
Akukisi.
Mambo kama we chana yeye.
Kaka, wewe umeoa?
Nishaoaga ila sasa hivi bro ndo sijaoa.
Kwa nini?
Mademu wa Marekani wale waki kaka.
Hivi mara ya mwisho kupigwa tukio ni lini kaka Roma?
Tukio. Bro, mimi kupiga tukio ilikuwa ni mwaka huu, sijui mwezi wa pili ule bro. Yeah. Kuna demo alipiga tukio. So sijui ni tukio demo alikujaga kule bro. Chombe.
Alala.
Abe. Sijui tuite tukio.
Yeah.
Yaani niseme bro. Kuna demo ni mtaga kule bro.
Sema.
Alikujaga. Sema shida alikuwa hajakuja na nyoa bro.
Wow. Kunyoa nywele nini?
Bro, demo anakuja na pori bro.
Hey, oh.
Mambo ya uchi si unajua ile.
Yeah.
Ajaza bro.
Eh.
Pori.
Ulivaje?
Bro, si unajua sisi na tushaishigi sana kwenye mambo kama na hayo bro.
Yeah.
Yeah. Kwa naweza nikwambia kipindi naweza kushika mambo kama na hayo ilikuwa ni sijui Demil Kenza ile. Wanataka sema kwa kwanza ndugu yenu yeye akiingia hapa Marekani.
2015, yeah.
Yeah bro, nilikuwa na miaka 14.
Ah.
Ndio niweza kuishi na hayo mambo. So mpaka sasa hivi so bro, demo
Sasa ikawaje kaka hadi ukafeli hivyo?
Ademo alikuja Jakarta bro. Unajua sisi ni watu bro, imagine one si wao spiti.
Au kupita hivyo hivyo?
Midemo akiwa kwenye siku zake napita lakini hujakata bro, wanaikata hamu. Yeah.
Ni kitu gani kingine ukikiona kwa mwanamke wewe kinakukata sana hamu kaka?
Brother, mwanamke akikuja jaoga. Bro, unatuona mpaka nacheka vitu vizuri kuchekesha.
Akija hajaoga.
Bro, anaikata hamu bro. Unajua kuna wanawake bro.
Kwa hiyo hapa Marekani ukimpiga demu rendezvous nao wanakujaga hawajaoga kaka.
Kwanza bro, acha nikwambie kitu kimoja na kufundisha kitu kimoja.
Ndio kaka.
Wanawake wa kempo huwa wanaoga kushinda hapa Marekani.
Ndio. Serious?
Niulize haje.
Kwa nini?
Unajua wanawake wa kempo huwa wanajiangalia kwenye miguu. Akitembea, akivuka village mbili tu, anaangalia kwenye mguu anachafuka.
Yeah.
Anarudi kwa anaoga.
Tena anakuja.
Ila anakuja ila wa kempo. Hata vuke state akija wa hapa sio wa kempo, wa hapa.
Wa hapa kaka.
Hata vuke state akijicheki hivi.
Ududu ududu.
Ududu anatakata bro. Hata kuoga hana haja tena. Na ndio maana nakwambia wanawake wa kempo wanaoga kushinda Marekani.
No.
Bro, kempo huwezi ukasex na demo na uangalie pembeni.
Oh, wewe unaangaliaga angaliaga pale pale kabisa.
Bro, kempo huwezi ukasex na demo na unaangalia pembeni. Kuona sex unaangalia unapoingia. Lakini hapa huko USA bro. Bro.
Changamoto lini? Wewe wanakataa au vipi?
Sio kukataa bro.
Shida nini?
Chafu sana. Chafu sana bro.
Kwa hiyo utaendelea kudate na wanawake hapa Marekani au utabidi zako kempo kaka?
Sure. Nasubiri tu nipate kamoja kangu kasafi kasafi na nishakapata. Kasafi.
Kawapi yako kaka, kitu gani?
Ah, nishakabisa kwetu.
Kalikuwa kanaishi wapi yako kaka?
Yeah, wewe unakajua.
Unataka kuja kuniingizia kesi hapa.
Bro, bro, unajua hapa kwetu pazuri hapa, kwetu napata kwetu pazuri.
Vizuri. Yeah. Kwenu pazuri kaka.
Kuna miaka 4 hivi nikizani. Tokea mimi nifike hapa KSC. Yaani tokea nifike Marekani bro. Nishakutana na wanawake safi wawili tu. Yaani wasafi bro, unapiga unaangalia unapoingia.
Ndio.
Kaka wawili.
Lakini hapa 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 kesi.
Mmoja nimemuingiza hapa KSC. Nimemuingiza.
Siku hizi tu.
Majuzi hapa. Kama ingia.
Umejipata kaka.
Kaka mimi nakuaga pazuri.
Kwa hiyo unalala pazuri kaka.
Yeah.
Vipi kwa wanawake hapa kesi na wanakuwaga vipi, ni wachafu wachafu au vipi kaka?
Ah bro, I don't like. Wanawake wana mateja wanaume.
You don't like, nasikia kama Kiingereza fulani hapa.
I don't like.
You don't like ndio unamaanisha nini hapo kaka?
Yeah, kwa yani sio wapendi kwa sababu wana mateja wanaume bro.
Wow.
Ushaona mwanamke ana mateja hivi? Sio kiume.
Wapa kesi hapa.
KC wana mateja hivi bro wanaume.
Ushawahi kutongoza mwanamke mmoja hapa kesi?
Hapa kesi.
Eh.
Unastaka hivyo watongoza kwa sio wazuri.
Sio wazuri.
Bro. Na hapa kesi mwanamke mzuri ni mmoja tu kaka.
Nani na kaka?
Recho.
Recho.
Yeye ni ndo mzuri hapa kesi.
Recho kwa mfano anakupatia
Mimi napita. Kaka mimi napita.
na ni kitu gani unaweza ukamwambia Recho sasa hivi?
Sasa hivi. Ni PS kaka. Anatetea kesi.
Anatetea KSB. Yaani KSB bila Recho mtoboi kabisa.
Na bro ito boy, wewe kama wewe nikuulize swali hapa kesi tokeo uishi hapa kesi ushaona mwanamke mzuri kushinda Recho?
Ah, unajua mimi ni mtangazaji, mimi siwezi nikaongea, nikiongea neno hapa litakuwa ni fimbo.
Kaka, wewe ni kidume.
Ah, au sio?
Rejali tena.
Tutaongea inbox.
Gagaji. Bro, wa kesi hapa kesi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ningitoma dada zangu, hakuna mwanamke kama Recho bro. Ukweli nakwambia.
Na ni kitu gani wewe kinakuvutia sana kwa Recho?
Macho.
Macho. Kwa hiyo unapendaga mwanamke mwenye macho makubwa.
Ah, sasa kaka unakosaje sasa kumpenda mwanamke mwenye macho makubwa kama Recho?
Wewe ukikutana mwanamke mwenye macho makubwa wewe unajifeel vipi?
Brother, so macho unajua bro, Recho ni mzuri sana. So tuache kwanza tuone macho. Hata mdomo bro. Ah, Recho ni mzuri sana. Yeah. Isingekuwa tuseme isingekuwa sije niseme.
Funguka kaka, naona unaongea kwa uchungu sana kaka.
Brother, Recho mimi nampendaga sana, nampendaga sana.
Unampenda Recho? Hivi ushawahi kukutana na Recho ukamwambia unampenda?
Kwa hapa kesi nishakamwambia, yeah.
Akasemaje?
Ananipenda pia.
Anakupenda pia.
Yeah.
Kwa hiyo mna date na Recho nini?
Kaka mimi ni star. No, hatudate ila tunapendana.
Mmeshawahi nini?
Kufanya mambo ya matusi.
Msha.
Hapana, tunaheshimiana.
Sasa mna date for fun au
Ah, kwa upendo.
kwa upendo wa vipi sasa?
Yeah.
Si ndio
Unajua mimi nampenda na ananipenda pia.
ndo ila kesi kuna vijana wa ovyo sana. Hivi ukisikia neno mapenzi ni kitu gani wewe unafikiria chap chap?
Upendo kaka.
Upendo.
Na ndo mapenzi.
Na upendo ni nini?
Kupendana.
Kupendana. Kupendana.
Yeah.
Kupendana nao ni nini?
Eh, ndio upendo. Ayo kabisa kitu kimoja.
Yeah.
Bro, tujue kwa kweli. Kwa hapa kwetu kesi.
Yeah.
Hakuna mwanamke mzuri kama Recho. Yaani tuje kwanza ule eti bro, ule unaona hii shape ya Recho mdogo.
Yeah.
Kila mtu hapa kesi mwanaume ashaipigia sabuni.
What?
Kila mwanaume hapa kesi
Kwa hiyo na ushawahi kupigia shepu ya Recho sabuni?
mpaka mwenyewe kaushipigia. Yaani bro, bro, hapa kwetu kesi. Hapa kwetu hata kesi mzuri nzima.
Waambie, waambie.
Yaani mzuri nzima.
Ndio.
Eh? Hii shape ndogo ya Recho, kila mtu ashaipigia sabuni. Imagine
Kuipigia sabuni kivipi kwanza?
si mambo ya ponyeto yale.
Kwa hiyo unahusika.
Ponyeto. Sasa mwanaume ukisha kuwa rijari unakosaje kupiga sabuni bro? Kama ni rijari unakosaje kupiga sabuni?
Guys, no comment.
Eh, uanze kama jibu. Unasikia bro?
Kwa siku unapiga mara ngapi wewe?
Nini? Sabuni. Bro, mimi sipigi sabuni sana siwezi kwa sababu na wapenzi wengi. Unajua wananiita kaka Roma, I need you. Kaka Roma, nataka lapa yako.
Wow.
Ah, unajua sisi.
Kwa hiyo wewe unapigia kwenye gari nini?
Bro, mimi sema watu tunapita bro. Unajua camp kule nilikuwa mimi nilikuwa ni kipa.
Oh, sasa changamoto nini kwenye gari?
Changamoto ni hawa nani hao secret bro. Hiyo changamoto sana.
Ishawahi kutokea siku uko kwenye gari ili kwenye vibe lako nini?
Na kunifuata. Kaka na kunifuata.
Walikufuata wakakwambia nini?
Hakunishika, si unajua sana sini ma drive big drive. Eh, tulivyozoeaga toka tungali watoto.
Big driver kama. Ukakimbia kijana.
Ah bro. Unajua
Walikukata kwenye mudi kaka.
yaani tuseme mtu akunishika ni mmoja tu.
Nani?
Crazy Rich. Yeah.
Wewe kushika kivipi?
Kwa hiyo unajua Crazy Rich ni mtu ambaye ameinspire kwa ya kazi bro.
Ah ah. Crazy Rich yo.
Yeah, mtu ameinspire.
Amekuinspire lakini.
Yeah, ameinspire.
Kwa hiyo Crazy Rich ana inspire watu bro.
Yeah, wewe dogo namkubali sana. Yeah. Au ndio wewe?
Guys.
Itakuwa ndio wewe.
Ah, sio mimi bana. Unaona mimi sio Crazy Rich bana.
Ila dogo namkubali sana. Yeah, ameinspire kwa ya kazi.
Wow, vizuri sana. Kwa hiyo kazi yake amekuinspire kwa kukimbiza gari au ni?
Ah, dogo kwanza umalaya bro. Dogo mtu wangu sana.
Kwa hiyo Crazy Rich amekuinspire kwenye malaya kijana.
Eh, mtu wangu ule.
Ah.
Dogo ni malaya bro. Wewe hujui. Hata kuonyesha picha yake hapo mjue sasa.
Onyesha picha yake akisikia hivyo atasemaje na kaka.
Mtu wangu wewe, wewe. Yaani
Na vipi michongo ya Dimoy sikuoni siku hizi kaka? Bado zamani wewe ulikuwa unasikia wewe ndio ulikuwa the village wa Dimoy kaka.
pale Rich hapa. Kondo Rich. Tajiri. Ah, bingwa. Mtu wangu sana, dogo wangu nampendaga sana.
Kaka, unamjua Asha wa Dimoy kaka?
Namjua.
Ni sketi mnadate naye
Bro, mnakufuru, acha dadangu.
dadako.
Yeah.
Lakini nimesikia ulishawahi kudate naye, kama unadate naye si yenyewe.
Sasa bro, mtu unaweza kadate na dada yako. Bro, acha dada yangu bro. Dada yangu yo. Mimi kakake.
Na dimo inako vipi kaka? Kuna mademu pale au miayusho?
Kuna kademu kamoja nakapendaga pale, sitokataja hapa.
Sasa katajuaje kama kapenda kaka?
Achana nako kwanza hadi nikateke ndo katajua.
Ududu sana.
Ndio sana.
Kaka, ongea neno lolote kwa vijana wa kesi.
Ah, mimi vijana wa KFC hapa nadhani nikawaambia wao wasafi kwanza.
What? Kwa hiyo vijana wa kesi nao ni wachafu wachafu ni?
Wao wasafi. Hapa KFC. Yaani tuseme vijana wasafi ni watatu bro.
Ni wachache.
Yaani aso wachache watatu bro.
Watatu. Nani na nani huyo kaka?
Eh, kaka Roma.
Na mwingine.
Crazy Rage.
Na mwingine.
Mwambie
Udu udu. Kwa hiyo tofauti na hapo wengine wachafu.
Bro.
Sasa uchafu wao unatokana na nini kaka?
Wao wasafishe magari bro.
Oh, kwa hiyo kusafisha gari.
Yo. Yo.
Kwa hiyo inabidi wafanye kazi
So kazi wanasafisha magari yo.
wasafishe masindevo, kusafisha magari.
Ni kazi nayo.
Ya ni kazi, unajua kusafisha gari kila siku sio kazi rahisi bana.
Ya itakuwa ni kazi. Ah, kumbe najua kama sio kazi.
Guys, nilikuwa na nani tena?
Mr. Good Pazuri.
Kwa hiyo hiyo account pazuri wewe ndio unaimiliki vipi kaka?
Job yangu Roma ya
Kuna account fulani na posti posti sana imechangia kuaibisha wabembe kando.
Sasa hapa hapana, sio mimi. Ila mtu ambaye anaimiliki nataka kumtaja.
Ni nani?
Crazy Rich.
So
Ya no.
pole kabisa. Ah bro, ndio bwana guys, nilikuwa na kijana wangu hapa, kijana wa faida, ni kijana ambaye anafahamika kwa majina ya kwetu pazuri.
Na umesubiri vale guys. Subiri subiri na direct.
Jitape, jitape kaka, shika ujitape mwenyewe.
Aya, Mr. Kwetu Pazuri, Mr. Job yangu kaka Roma, ila mimi sio Catholic.
Kaka unafanana kama unaweza kuimba vichana kidogo pa.
Kaka mimi kuchana chana naweza.
Chana, chana kaka. Nakuwa meneja wako.
Kwa ni chane?
Eh.
Au
Chana, chana, chana. Yeah. Chana, chana.
vizuri.
Kaka mwanaume wewe eh.
Penzi letu lio maarufu kama Kokopenti, kwa ngine misipende, kushoto kulia misi endi, kwa penzi lako ni shapeti, uzuri wako Elizabeth, kwa kutikaza mistaki, kwa penzi letu ni shapeti, uzuri wako Elizabeth.
Kwa hiyo msanii gani ambaye unaweza ukafanya naye kazi sasa hivi kwa rap?
Kaka sasa hivi kwa rapa kaka, mimi ni msanii mmoja toka hapa Marekani, kwa hiyo msanii mmoja tu, acha nimseme ni kuna dogo fulani huyo dogo namuonaga anapita nje kama zangu dogo nani huyo ndio kinani hiki kidogo jina kwa na kopi kopi mangoma.
Yeah. Dogo wapi wa bara kopi kopi mangoma kaka?
Hapo dogo mpikana ba wadogo nani ba wadogo baba nani bibi dogo makepo baba AI level hiki kidogo dogo nani Afro hao dogo bro napiga na
Afrozaga. Kwa hiyo Afrozaga ndio mtu wako ambaye unamkubali sana kwenye game.
kwa hiyo sasa yeah Gaspa
Kwa hiyo Gasper vipi kaka?
ha sio rapa
Kwa hapa Marekani basi ni msanii nani na nani ambao wewe unamkubali sana?
kwa rapa yaani msanii tu, msanii wa kuimba kawaida.
Kwa kuimba tu kawaida, yeah. Yeah.
Kaka hapa kwetu kwa USA hapa ni wasanii wawili wanakubali sana.
Nani na nani?
Kuna dogo wa Gasper na udogo nani udogo kidogo kinazima siku hizi hapa kidogo nani Avre Simba.
Afro Simba.
Ah, nakubali sana.
Tofauti na hao hakuna wengine.
So kuna wengine ila ambao nakubali, unajua kukubali. Kuna kukubali na kupenda, yaani kukubali, unajua kukubali, umeweza kukubali au unaweza?
Kubali na kupenda pia nyika na appreciate kazi zao.
Ah, mimi nakubali sana dogo Gasper na dogo Avre Simba, ila nakupenda, napenda mwingine mdogo Fighter, dogo Fighter.
Kaka funga interview, kaka funga interview.
Nitafingia hapa.
Uongee kama vile hii ni Utaipenda TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare vitu kama na hiyo kaka.
Jale. Yeah.
Ongea pale ambapo unaweza. Mbuzi ula urefu kwa ula kamba kwa hivyo hivyo.
Yeah. Okay. Jamani, hii ni Utaipenda TV. Yeah, TV yetu pendwa sasa.
Ongea.
Unaona ni kadha. Jamani, hii ni Utaipenda TV. TV yetu pendwa sana kwa hapa kwetu USA. Kwa hiyo ukitaka kupata vitu vitamu sana tembelea Utaipenda TV na Kwetu Pazuri ndio TV zenyewe bado unapata vitu vitamu tamu sana sana.
Ududu. Sasa hiyo kwetu pazuri ni TV au?
Kwetu Pazuri.
Eh?
Ah, hii ni sehemu unapata vitu vitamu sana.
Sasa wewe usingekaa hiyo account unaipromote vipi kwanza?
Iweka hata TV.
Hiyo sio unasema sio ya kwako.
Aje
Hiyo ya kwetu pazuri.
unajua ile ni sehemu inanifurahishaga sana.
Oh.
Inanifurahisha Kwetu Pazuri, brandi kubwa, ni sehemu Acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu mtazamaji, huyu ni mdogo wangu, nampendaga sana, mtani wangu tena ko. Bechuna hapo, maana ni kiruga, bechuna hapo tulibatani ba bila ba.
Ududu.
Kwa ni mtani wangu ya. Yaani nikwambie kitu kimoja, ukitaka kupata vitu vitamu, ingia kutu pazuri, brandi kubwa, utaipenda TV. Utaenjoy hata bando yako, ndo bando hapo Marekani huwa nzeka bando.
Wewe ongea.
Ndio benye mena ile.
Guys, nilikuwa na kijana ambaye anafahamika kwa majina ya Roma, ni kijana mtani sana kama alivyosema yeye, ni kijana ambaye tu huwa tunataniana sana. Nimeamua nipige naye story pia. Huyu ni mdogo wangu, ni kijana ambaye ana tabia za ovyo sana. Ni kijana ambaye anachezea wanawake sana.
Aje.
Usimuone hivi, aishapitia.
Subiri, nitakwambia kitu kimoja.
Hey.
Jamani, wewe unaweza kubali kuwa na stress za mapenzi na kuwa kindodo. Unakubali hivyo?
Wachekeshe kaka, wachekeshe kwanza ya mwisho.
Unaweza kukubali kuwa na stress za mapenzi na uone ile indodo.
Boke.
Indodo.
Alala.
Chombe. Amen.
Guys, nilikuwa na kijana wangu wa maana sana, kijana wa faida, na nyuma ya kamera yupo kijana Osby, ni kijana ambaye
Umbe. Si umbe. Umbe.
ududu sana guys.
Riz.
Kata.
Ukuje.